Miongoni mwa njia ambazo shetani, muovu shetani anazitumia kuwafanya watu wa Mungu watoe mtazamo wao katika kumshukuru Mungu na kutazama mazuri ambayo Mungu amewapatia ni kuwafanya watazame vitu ambavyo wanadhani hawana, kumbe tayari kila kitu ambacho Mungu amewapatia ili kiwafanye wawe na furaha na amani wanacho mikononi mwao. Karibu sana katika kipindi kingine kizuri cha Biblia na Maisha. Leo nitazungumzia mambo kadhaa ambayo yatatufumbua macho na kutuonyesha kwamba haya maisha tuliyokuwa nayo ni zawadi. Na zawadi hii tuliyopewa tumepewa na Mungu wetu. Na huyu Mungu aliyetupatia hii zawadi anatamani tuwe na mioyo ya shukurani zaidi kuliko ile mioyo ya kulalamika na kutokuona mibaraka iliyopo mbele yetu, badala yake kuona matatizo na changamoto. Karibu sana, tuombe. Baba yetu, tunakukaribisha ukawe nasi katika kipindi hiki cha leo, ukatuongoze katika haya ambayo tunaenda kuyaongea kwa jina la Yesu Kristo, amina. Mpenzi mtazamaji na unayenisikiliza, unaweza ukaafikiana nami au unaweza usiafikiane nami, lakini ukweli utabaki pale pale kwamba watu tumekuwa na tabia ya kutazama vitu tusivyokuwa navyo badala ya kukaa na kuanza kuhesabu mibaraka tuliyokuwa nayo. Na hilo halikuanza leo, lilianza zamani sana, hata kipindi cha wazazi wetu wa kwanza, pale ambapo mwovu shetani alimteka mama yetu Hawa akamtazamisha katika mtazamo wa kutamani kuyajua mengine ambayo yalikuwa sio mema ndani ya maisha yake, yalikuwa sio mema, na hata sasa tunayaona kwamba baada ya kuyafahamu hayajatuletea chochote, badala na zaidi yametuletea shida, yametuletea makifo, yametuletea matatizo mengi sana. Na hicho ndicho ambacho muovu shetani alikitumia na bado leo hii anakitumia. Kwa hiyo somo la leo linasema jifanyie tarumbeta ya maombi, jifanyie tarumbeta ya maombi ili uone mkono wa Mungu. Somo hili nimelichukua katika kitabu cha Hesabu 10. Kitabu cha Hesabu 10, ukiingia katika Biblia yako takatifu, katika kitabu kile cha Hesabu, katika ile sura ya 10 pale, utaona haya ninayoyaongea. Katika ule mstari wa kwanza, Mungu anamwambia Musa atengeneze tarumbeta. Musa kwamba atengeneze tarumbeta. Lengo lilikuwa ni kutumia ile tarumbeta kama vile kuita wakuu, kuita wale watu, yani kufanya watu waje kukusanyika kwa pamoja. Lengo la kutengeneza tarumbeta. Sasa kwa nini ninazungumzia au kwa nini nimeleta hili kwamba kwa nini nakwambia sasa utengeneze na wewe tarumbeta yako ya maombi, na si physically, sio tarumbeta inayoshikika, hapana, lakini nataka upate hichi ambacho kinapatikana hapa katika Hesabu 10, ukichukue sasa ukifanye kitengenezeke ndani yako, ndani ya roho yako. Kwa hiyo sasa hii tarumbeta ninayoizungumzia hapa, tarumbeta ya maombi, simaanishi kwamba utoke ukatengeneza ukanunue tarumbeta yako, hapana, lakini namaanisha kwamba kile ambacho Mungu alimwambia Musa hapa katika hichi kitabu cha Hesabu 10 ndicho ambacho tunatakiwa tukifanye, ndicho ambacho tunatakiwa tukifanye leo hii katika maisha yetu. Kwa hiyo Mungu alipomwambia Musa atengeneze ile tarumbeta, lengo lake kama nilivyosema ilikuwa ni kuita na kukusanya na kufanya watu watambue kwamba anapopiga ile tarumbeta inawataarifu watu kwamba tunaitwa sehemu fulani, na namna ya upigaji wa ile tarumbeta kisi kwamba ni watu gani au kundi gani linaloitwa au kuna kitu gani kinachoendelea. Kwa hiyo ndicho ambacho nacho nataka nikueleze wewe unayenitazama kwamba unapoandaa maombi yako, unapoandaa tarumbeta yako ya maombi, yani mfumo wako wa kuomba, basi unatakiwa uwe katika Namna ya kumshukuru Mungu, namna ya kuleta shukurani zako kwa Mungu, namna ya kuleta sifa kwa Mungu. Yaani maombi yako unatakiwa yawe ni maombi ya namna hizi, kwamba kuna wakati unatakiwa unaenda katika magoti na kupiga magoti au kusimama, vyovyote vile utavyokuwa, lakini unaleta sifa. Yanakuwa ni maombi ya sifa tu, si kila wakati ni maombi ya kuomba kitu fulani, hapana. Kuna wakati unatakiwa tu uende mbele za Mungu wako na kuleta maombi ya sifa. Imba nyimbo nzuri, omba na kumshukuru Mungu wako. Kwa hiyo katika Hesabu 10:9 pale sasa tunaona kwamba Mungu anazidisha na kusema kwamba hili tarumbeta ambalo nimemwagiza Musa alitengeneze halitakuwa tu kwa ajili ya kuita Mungu, hapana, lakini anasema kutumia kupiga sauti ya kugutusha, kwamba hiyo kumbe pia ile tarumbeta ambayo Musa aliambiwa aitengeneze haikuwa tu kwa ajili ya kuita, haikuwa tu hivyo, lakini pia ilikuwa ni alama au ukumbusho kwamba itakapolia basi mbingu, hiyo mbingu ya kiroho ambayo sisi kwa macho yetu hatuioni, lakini tunaamini kwamba huko Mungu yupo, watasikia na kukumbuka maombi yako. Ndo ninarudi sasa kule nilipoanzia kwa kusema kwamba njia mojawapo shetani anayoitumia ni kufanya watu wa Mungu waache kutazama kile Mungu alichowaekea mbele ya mikono yao, wabaki kulalamika, wabaki kutafuta vitu ambavyo haviwaongezei zaidi, vinawatoa kwenye uwepo wa Mungu na kuwapeleka mbali sana. Sasa ndipo ninaenda kuonyesha hapa kwamba unapotambua kwamba Mungu anakupenda na unapotambua kwamba Mungu amekupatia mibaraka mingi kwa namna jinsi ulivyo, kwa jinsi hali yako hiyo hiyo jinsi ulivyo na magonjwa hivyo hivyo ulivyo, Mungu anakupenda. Hilo ni jambo la kwanza kutambua. Usianze kuona ile ugonjwa uliopo ndani yako. Usianze kuona ile ada ambayo huna ya kuwalipia watoto. Usianze kuona ule mtaji ambao hujui hata utaupata wapi ili kuanzisha biashara yako. Usianze kuona wale wazazi wanaokusumbua, wale wakwe wasiokusikiliza. Usianze kuona wale majirani wakorofi, hapana. Usianze kuona ile njaa uliokuwa nayo tumboni. Anza kuona zile baraka ambazo Mungu amekupa. Acha kuwa na mawazo na fikra za kuanza kuona madhaifu yaliyokuwepo ndani yako. Anza kutambua baraka. Anza kuwa na maombi ya baraka ya shukurani. Badala ya kupiga magoti kila siku kumwambia Mungu, tazama huyu mume anayenisumbua, huyu mke anayenisumbua, watoto wanaonisumbua, Baba, ona mimi sina mtaji, njaa, Mungu sina kazi, nimesoma Yesu. Badala ya kupiga magoti kila siku, piga magoti, paza sauti yako kama tarumbeta, lakini ndani ya moyo wako ipaze sauti yako ya maombi, umwambie Mungu asante na shukuru kwa kunipa fursa ya kuwa mama. Asante na shukuru kwa kunipa fursa ya kuwa mke na kuwa mume. Asante kwa kunipa nafasi nyingine ya uhai. Hesabu baraka zako, acha kulalamika. Mungu anapenda moyo wa shukurani. Unapoanza kuzitambua baraka zako, basi inakuwa kama tarumbeta ambayo inapiga kelele ya kugutusha. Mbingu zinasikia kwamba kuna mtu mwenye shukurani, kuna mtu anayeshukuru kwa kidogo alichokuwa nacho, kuna mtu ambaye badala ya kuona shida na taabu, yeye anaona njia, anaona mwangaza, anaona baraka. Ndipo mbingu itakapokukumbuka. Anza kwa shukurani, anza kwa kumshukuru Mungu. Tamka sifa ndani ya maisha yako, tamka sifa ndani ya nyumba yako. Badala ya kukaa na kulalamika, tuanze kuwa na maombi ya shukurani, maombi ambayo utayatamka kwa sifa, nyimbo ambazo utaimba kwa sifa zitakuwa kama sauti ya kugutusha mbele ya Mungu na kufanya mbingu ikukumbuke kwa yale ambayo yamekuwa ni matatizo, changamoto ndani ya maisha yako. Anasema katika Hesabu 10:9, utasoma kwenye Biblia, tumia kupiga sauti ya kukutusha na mtakumbukwa mbele za Bwana Mungu wenu, nanyi mtaokolewa na adui zenu. Ni adui gani anayekufanya usitazame mibaraka ya Mungu, utazame shida?
Ni adui gani anayekufanya usitazame kile Mungu alichokuahidi katika vitabu vyake vitakatifu, utazame shida na hofu na mashaka? Ni adui gani aliyepo mbele yako? Usiruhusu shetani akakufanya usitazame uzuri wa Mungu aliokuandalia. Usiruhusu shetani akakupa kuonja mambo ambayo yatakufanya utoke katika uwepo wa Mungu. Piga magoti, omba hapo ulipo. Amini kwamba neno la Mungu ni amini na kweli, na inahitajika imani yako tu kufikia katika yale ambayo unadhani ndiyo mahitaji ya maisha yako. Mungu akakubariki sana utakapoanza safari hii ya kuwa na maombi ya sifa, ya kuwa na maombi ya kuleta furaha mbele za Mungu, ya kuimba kwa furaha mbele za Mungu. Ukitamka, unapotamka baraka, unapotamka mibaraka Mungu aliyokupatia ndani ya maisha yako, basi inakuwa kana kwamba ni kitu cha kumchoma mwovu shetani, ni kitu cha kumchoma adui yule ambaye anadhani kwamba Mungu wako amekusahau. Pale ambapo shida zinakuja, matatizo yanakuja, unatamka kwamba ndiyo ada sina, lakini huyu Mungu ametutoa kule, ametufikisha hapa na hatujawahi kufa njaa. Hili nalo linapita. Unapokabili matatizo yako kwa furaha na kwa shuhuda za baraka ambazo Mungu amezikufanyia katika maisha yako, basi zinakwenda kufanya mbingu ifunguke na kumwaga mibaraka mingi katika maisha yako. Jaribu hii na utaona jinsi Mungu ambavyo anaweza kukutendea mengi makuu ambayo hukutegemea, na siku moja utatoa ushuhuda mbele za watu. Basi tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunasema asante kwa pendo lako. Asante kwa kutukumbusha kwamba badala ya kulalamika na kuleta matatizo na kulalamika na kusononeka na kulia, sasa ni wakati wa kulia kwa furaha. Sasa ni wakati wa kutamka mibaraka uliotutendea ndani ya maisha yetu Yehova, na kushukuru kwa mibaraka yako. Mbariki anayetazama, mbariki anayesikiliza. Naomba haya kwa jina la Yesu Kristo, amina. Basi mpenzi mtazamaji na msikilizaji unayenitazama, Mungu akubariki sana na akakubariki zaidi ya hapo ambapo upo, akakukumbushe kushukuru na kuleta shukurani na yote aliyokutendea mbele zake. Naomba usisahau kulike, usisahau kusubscribe ili kila ninaporusha video nzuri kama hizi uwe miongoni mwa watu watakaopata notification. Lakini pia usisahau kushare, share watu wakazidi kujua kwamba kulalamika hakuna faida yoyote, bali kumshukuru Mungu ndiko njia itakapofunguka mibaraka yao. Asante sana. Mimi ninaitwa Judith na tukutane katika kipindi kingine.